Huwa natoa mifano. Nilimwona mmoja anatangaza pombe ya kienyeji kali inaua watu, anaipa sifa. Nikamwambia IGP, huyu ndo polisi wako, nadhani kamshughulikia. Lakini kuna wengine wazuri wako kule, unakuta wanafanya mikutano na wananchi, wanasema mambo mazuri, nilimshuhudia mmoja anasema, nilikuja hapa kuliibiwa, nikasema nani kaona mwizi, nyote hamkusema kitu hapa. Nikaja kinyemela hapa, nikawauliza baadhi ya watu, hivi nani wanapita na mwanamke usiku wanatia ndani hapa? Nikapata listi ya majina. Sasa kwa nini aliyeiba hamkumuona, aliyepenyeza wanawake mmemuona? Sasa hiyo ndio kazi ya polisi wetu kule chini kwenye community. Wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani jeshi la polisi tukalitizame vizuri, tumrahisishie kazi ya IGP. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia siku ya leo Jumamosi kupokea taarifa hii ya Tume ya kuangalia mwenendo wa haki jinai Tanzania. Lakini pia nishukuru tume yenyewe na secretariat yake kwa kazi nzuri sana walioifanya. Tunawashukuru sana. Niwashukuru nanyi mliopo kunisaidia kupokea taarifa hii. Na kama ilivyosemwa hapa, madhumuni ya kuunda tume hii ilikuwa ni kuangalia mwenendo wa utekelezaji wa masuala ya haki jinai nchini kwetu na kuangalia jinsi haki inavyotolewa. Kuna mambo mengi yamejitokeza, lakini tukasema tume ikae, ifanye kazi, iende ihoji, itafute na ituletee. Sasa pamoja nao na washukuru pia wote waliojitoa na kutoa ushirikiano katika kutoa maoni yao na ikafanya tume hii iweze kufanya kazi yao vizuri. Nashukuru sana Katibu Mkuu Kiongozi, SMT na SMZ kwa ushirikiano mlioutoa kwa tume hii. Kwa kweli tume imeleta a very comprehensive and detailed report. Kwa tunawashukuru sana. Nimepata fursa ya kupitia muhtasari wa tume, sio lile tabu kubwa, kile kidogo. Nimepitia na nimeona mapendekezo yaliyotolewa yamejigawa kwenye maeneo mawili makubwa: eneo la kiutawala na eneo la kiufundi au technical. Sasa maeneo yote haya yanataka mageuzi makubwa. Lakini niungane na Jaji Mkuu na Jaji Mkuu mstaafu mwenyekiti wa tume kwamba mageuzi makubwa yanayotakiwa hapa ni mageuzi ya mindset. Sisi wenyewe kwanza, alafu tunakwenda kiutawala, tunakwenda kwenye mambo ya kiufundi ambayo hayo sasa yanataka fedha. Mengine yanataka fedha, mengine tukifanya kazi kwa pamoja taasisi mbalimbali wala hayataki fedha nyingi. Lakini kwanza mabadiliko ya mindset zetu ndio kubwa sana. Na nimhakikishie mwenyekiti kwamba tumeipokea hii taarifa ya tume kwa uzito unaostahili. Waheshimiwa, tume imebainisha kwanza, statement ya kwanza ya mwenyekiti anasema wamebaini udhaifu katika kuheshimu watuhumiwa kwenye ukamataji, upelelezi, uendeshaji wa mashtaka na mambo mengine yanayofuata huko magerezani, kuwapekua wakati wanapoingia na mambo mengine yote. Kwa hiyo huo ndio udhaifu wetu kwanza, tukubali Tanzania tuna udhaifu huo na hatuna budi kuufanyia kazi ili haki iweze kutendeka. Alisisitiza kwamba mwelekeo kwa Tanzania upo kwenye kukamata na kuhukumu zaidi kuliko kuzuia. Sasa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na kwenyewe huko sasa, kwa sababu wapo wote watajitathmini. Je, wanazuia, wanaelekeza kwenye kukamata na kuhukumu? Tutaangalia wakati wa utekelezaji. Lakini la pili lilosemwa ni mfumo wa upelelezi unavyotoa mwanya wa rushwa.
Sababu vyombo vyetu mbalimbali vina mifumo, kila chombo kina mfumo wake. TAKUKURU wana mfumo wake, polisi wana mfumo wake, nani sijui za nani hao wengine, dawa za kulevya wana mfumo wao hivyo. Kwa hiyo na kwenyewe kumeonekana huu mfumo wa upelelezi na wenyewe tuushughulikie vizuri. Lakini madhaifu mengine aliyotoa kwenye hiyo huo mfumo ni ubobezi kwa vyombo vyote vinavyofanya upelelezi. Kidogo kuna udhaifu wa ubobezi, na hili si kwa upande mmoja, ni pande zote mbili za muungano kama tulivyomsikia. Kwa hiyo kuna haja hapa ya kufanya kazi kwa pamoja, kuimarisha taasisi hizi, kuzipa ubobezi, weledi, ili haki ndani ya Tanzania iboreke. Kuna swala la vyombo vya ulinzi wa usalama ambavyo kazi yao ni huduma, lakini tumevielekeza kwenye sura ya kijeshi. Hili nalo itabidi tukae, tulifanyie kazi, tuchambue vizuri na lifanyiwe kazi, twende vile vyombo vinavyotakiwa kufanya kazi kama sheria ilivyoviunda. Matumizi mabaya ya madaraka, viongozi tuko hapa. Viongozi tuko hapa. Kwa upande wa serikali, lakini kweli upande wa siasa tunakwenda extra mile. Sasa hili nadhani kwanza ni elimu na hiyo change of mindset, lakini nadhani pia inabidi litungiwe sheria kwa wale wanaoingia kwenye maeneo sio ya kwao na wenyewe washughulikiwe vipi. Kwa hiyo hili tunaona ni kweli kuna matumizi mabaya ya madaraka. Wakati mwingine kesi genuine kabisa iko kwa DPP, DPP atapigiwa tu simu, futa hiyo kesi. Na kwa sababu ana uwezo wa kufuta kesi bila kutoa sababu na ameshapigiwa simu, anafuta hiyo kesi. Kwa ukute ule udhaifu, uovu ambao ile kesi ilishtakiwa kwayo, huo udhaifu unaendelea. Lakini anayefutiwa kesi naye kujiona kwamba atanigusa nani bwana, futa kesi, kesi zinafutwa, ziwe zozote zile za uhalifu, za kodi, za nini, zinafutwa, uhalifu unaendelea. Kwa hiyo hapa napo pana udhaifu, lazima uangaliwe vizuri. Ni kweli tume imeibua swala la TEHAMA na vyombo haki jinai, ni muhimu sana. Na kama mnakumbuka, nami pia nilikuwa nalisema, vyombo vya jinai lazima visomane, kuanzia mtu anavyokamatwa, mashtaka anavyokuwa lodge in, anavyokwenda upelelezi, vyote lazima vionekane huko. Na jaji kule juu anayekwenda kuhukumu lazima afanye follow up ya yote mpaka ipate pale, ndipo haki itapatikana. Vinginevyo utaambiwa tu sign hapa, statement ilishaandikwa na not necessarily iliandikwa yale ambayo wewe ulisema. Unaambiwa sign hapa, unataka utaki sign hapa. Kwa hiyo tukisomana hivyo, ile sign hapa itakuwa hakuna. Kwa nadhani na lenyewe ni la kutoa umuhimu, na hapa ndio kunakotakiwa pesa nyingi sana. Tumeweza kwenye mhimili wa mahakama angalau si haba, tuko 60% tunaelekea mbele. Kwa hiyo na vyombo vingine navyo inabidi tuviwezeshe, hili nalo lifanyike kwa haraka. Lakini pia kumetajwa hapa makosa yasiyo na dhamana, hili nalo likaangaliwe vizuri. Kumetajwa muundo wa taasisi za haki jinai. Na mimi nikisema muundo wa taasisi za haki jinai sina shida na ofisi ya DPP, mwanasheria mkuu, mahakama wapi huko ameshajiweka vizuri. Shida yangu iko kwa IGP, jeshi la polisi. Naomba tukalitizame vizuri jeshi la polisi. Kuna aidha mwenyekiti wa tume au mmoja alisema kama liundwe upya. Mimi sisemi liundwe upya, lakini kuna mambo mengi ya kwenda kutizamwa na kurekebishwa. Sasa kama ni mafunzo kule chuoni, utendaji nini, lakini ningependa sana jeshi la polisi lisimame vizuri hivi, pamoja na stahiki zao, mishahara yao, mambo yote hayo, vikokotoo kama vilivyosemwa, vyote tukavitizame vizuri ili jeshi lifanye kazi yake vizuri. Sababu jeshi la polisi liko kule chini kwenye community. Sasa hivi wana polisi jamii, si ndio? Ambayo iko kule chini, na wale watu wanafanya kazi vizuri, wengi wanafanya kazi vibaya. Huwa natoa mifano. Nilimuona mmoja anatangaza pombe ya kienyeji kali inaua watu, anaipa sifa.
Kaambia IGP, huyu ndo polisi wako, nadhani kamshughulikia. Lakini kuna wengine wazuri wako kule, unakuta wanafanya mikutano na wananchi, wanasema mambo mazuri, nilimshuhudia mmoja anasema, nilikuja hapa kuliibiwa, nikasema nani kaona mwizi, nyote hamkusema kitu hapa. Nikaja kinyemela hapa, nikawauliza baadhi ya watu, hivi nani wanapita na mwanamke usiku wanatia ndani hapa? Nikapata listi ya majina. Sasa kwa nini aliyeiba hamkumuona, aliyepenyeza wanawake mmemuona? Sasa hiyo ndio kazi ya polisi wetu kule chini kwenye community. Wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani jeshi la polisi tukalitizame vizuri, tumrahisishie kazi ya IGP.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.